Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Kwa sasa tunawaletea taarifa ambayo zinaendelea kwenye upande wa michezo, hii hususan kwenye masuala yetu ya B5 Sport, wadau wa burudani, michezo wote tunawaletea taarifa zenu. Haya bwana, taarifa ambayo tunayo sasa hivi, update ambayo tunayo sasa hivi ni juu ya kiungo mpya wa klabu ya Singida Black Stars ambaye alitambulishwa siku ya Singida Day pale mjini Singida. Huyu ni Victor Adebayor. Umeona mchezaji huyu atawasili Singida leo, maana yake kashatua Tanzania. Kwa hiyo kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya na timu yake mpya, bwana Victor Adebayor. Umeona sasa eh? Kwa hiyo Singida msimu huu bwana wamepanga jambo, yani wana jambo lao, kwa sababu huyu mchezaji nakumbuka kuna kipindi Simba alikuwa anampigania sana, gombania sana, akaendaga RS Berkane. Kwa hiyo jamaa inasemekana amesha saini mkataba wa miaka 2 na klabu hiyo. Kwa hiyo sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya changamoto mpya. Umeona eh? Kwa hiyo tusubiri kuona ana nini ataofa kwenye timu hii ya Singida Black Stars. Kama ataleta maajabu, ataleta chachu gani? Maanake mimi naamini ni mchezaji bora na nimemfuatilia sana kipindi kile Simba anamhitaji. Ngoja tuone atafanya nini huyu mchezaji, na umri wake ni miaka 27. Kwa hiyo Singida wameongeza nguvu kweli, wanaitaka ile top 4. Tukija kwenye taarifa ya pili ni juu ya kipa wa Simba Moussa Pinpin Camara. Kipa wa Simba huyu, wanasema uambi chochote juu ya huyu kipa. Huyu bwana ni ameitwa kwenye kikosi chake cha timu ya taifa kwa ajili ya kujiandaa na michezo yao miwili. Moussa Camara inajulikana kwamba anachezea timu ya taifa ya Guinea na ni kipa namba 1 wa klabu ya Simba kwa sasa. Umeona? Kwa hiyo kikosi kitakachoenda cha Guinea kitakachoenda kucheza michezo ya kufuzu miwili ya AFCON 2025 dhidi ya DR Congo huko kwa kina Mayele huku kwa kina Inonga ambaye kupita klabu ya Simba na kuhamia zake sasa hivi huko Uarabuni huko AS FAR Rabat. Watacheza tena dhidi ya Tanzania. Tanzania watakutana na wachezaji wenzake ambao wamebahatika kuitwa wa Simba na wengine wanaocheza nao kwenye ligi za ndani. Sasa inakuwa kama ni nyota inaanza kuonekana eh? Anaitwa kwa mara nyingine kipa huyu baada ya kuhamia Simba na kuonyesha kiwango kizuri. Taarifa tatu ambayo tulikuwa nayo ni juu ya mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, bwana Prince Mpumelelo Dube. Baada ya kipindi kirefu sana cha kuwa katika klabu ya Azam, mchezaji huyu hakuitwa kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe. Sasa hivi ameitwa, Dube ameitwa kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe, kaitwa kwenda kuzima pale namba 9. Baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwenye mechi zake za Yanga alizocheza akiwa South Africa, alizocheza kwenye ngao ya jamii zote anatupia huyu mchezaji, na pia asipotupia basi atatoa assist. Sasa na juzi wamecheza na Vitalo, tunaona mechi zote mbili anahusika kwenye kufunga mabao. Sasa kocha wa timu ya taifa ya Zimbabwe ameonyeshwa kuvutiwa sana na uwezo wa sasa hivi anaonyesha Prince Mpumelelo Dube. Kocha wao anaitwa Michael Nees. Umeona amemrejesha Prince Dube kwenye kikosi cha timu ya taifa hilo kuelekea kwenye mechi zao mbili za kufuzu AFCON ambazo watacheza dhidi ya Kenya na dhidi ya Cameroon ambazo zinaanza muda sio mrefu. Dube ataripoti kambini Jumapili Septemba 1, 2024. Kwa hiyo tarehe 1 tunategemea Dube ndio ataripoti katika timu yake ya taifa kuweka kambi kwa ajili ya hizo mechi. Na pili kuna juu ya mshambuliaji mzawa huyu Mtanzania Simon Msuva. Bwana Simon Msuva mpaka sasa hivi hana timu, hajapata timu ya kuichezea kuelekea msimu huu, kwa hiyo ni free agent. Sasa mshambuliaji Msuva endapo atapata timu ya kuitumikia kwa msimu 2024 2025 ndio atajumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinachoenda kucheza michezo ya kufuzu AFCON 2025. Bwana, kwa hiyo Msuva ili kuongezwa lazima aingie kwenye timu kwanza, apate timu kwanza ndio atajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sasa kikosi hicho kimeshasomwa toka jana na kocha Hemed Suleiman kuelekea michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo na mambo mengine. Uwe na siku njema.
Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Kwa sasa tunawaletea taarifa ambayo zinaendelea kwenye upande wa michezo, hii hususan kwenye masuala yetu ya B5 Sport, wadau wa burudani, michezo wote tunawaletea taarifa zenu. Haya bwana, taarifa ambayo tunayo sasa hivi, update ambayo tunayo sasa hivi ni juu ya kiungo mpya wa klabu ya Singida Black Stars ambaye alitambulishwa siku ya Singida Day pale mjini Singida. Huyu ni Victor Adebayor. Umeona mchezaji huyu atawasili Singida leo, maana yake kashatua Tanzania. Kwa hiyo kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya na timu yake mpya, bwana Victor Adebayor. Umeona sasa eh? Kwa hiyo Singida msimu huu bwana wamepanga jambo, yani wana jambo lao, kwa sababu huyu mchezaji nakumbuka kuna kipindi Simba alikuwa anampigania sana, gombania sana, akaendaga RS Berkane. Kwa hiyo jamaa inasemekana ameshasaini mkataba wa miaka 2 na klabu hiyo. Kwa hiyo sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya changamoto mpya. Umeona eh? Kwa hiyo tusubiri kuona ana nini ataofa kwenye timu hii ya Singida Black Stars. Kama ataleta maajabu, ataleta chachu gani? Maanake mimi naamini ni mchezaji bora na nimemfuatilia sana kipindi kile Simba anamhitaji. Ngoja tuone atafanya nini huyu mchezaji, na umri wake ni miaka 27. Kwa hiyo Singida wameongeza nguvu kweli, wanaitaka ile top 4. Tukija kwenye taarifa ya pili ni juu ya kipa wa Simba Moussa Pinpin Camara. Kipa wa Simba huyu, wana Simba huambii chochote juu ya huyu kipa. Huyu bwana ni ameitwa kwenye kikosi chake cha timu ya taifa kwa ajili ya kujiandaa na michezo yao miwili. Moussa Camara inajulikana kwamba anachezea timu ya taifa ya Guinea na ni kipa namba 1 wa klabu ya Simba kwa sasa. Umeona? Kwa hiyo kikosi kitakachoenda cha Guinea kitakachoenda kucheza michezo ya kufuzu miwili ya AFCON 2025 dhidi ya DR Congo huko kwa kina Mayele huku kwa kina Inonga ambaye kupita klabu ya Simba na kuhamia zake sasa hivi huko Uarabuni huko AS FAR Rabat. Watacheza tena dhidi ya Tanzania. Tanzania watakutana na wachezaji wenzake ambao wamebahatika kuitwa wa Simba na wengine wanaocheza nao kwenye ligi za ndani. Sasa inakuwa kama ni nyota inaanza kuonekana, anaitwa kwa mara nyingine kipa huyu baada ya kuhamia Simba na kuonyesha kiwango kizuri. Taarifa tatu ambayo tulikuwa nayo ni juu ya mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, bwana Prince Mpumelelo Dube. Baada ya kipindi kirefu sana cha kuwa katika klabu ya Azam, mchezaji huyu hakuitwa kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe. Sasa hivi ameitwa, Dube ameitwa kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe, kaitwa kwenda kuzima pale namba 9. Baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwenye mechi zake za Yanga alizocheza akiwa South Africa, alizocheza kwenye ngao ya jamii zote anatupia huyu mchezaji, na pia asipotupia basi atatoa assist. Sasa na juzi wamecheza na Vitalo, tunaona mechi zote mbili anahusika kwenye kufunga mabao. Sasa kocha wa timu ya taifa ya Zimbabwe ameonyeshwa kuvutiwa sana na uwezo wa sasa hivi anaonyesha Prince Mpumelelo Dube. Kocha wao anaitwa Michael Nees. Umeona amemrejesha Prince Dube kwenye kikosi cha timu ya taifa hilo kuelekea kwenye mechi zao mbili za kufuzu AFCON ambazo watacheza dhidi ya Kenya na dhidi ya Cameroon ambazo zinaanza muda sio mrefu. Dube ataripoti kambini Jumapili Septemba 1, 2024. Kwa hiyo tarehe 1 tunategemea Dube ndio ataripoti katika timu yake ya taifa kuweka kambi kwa ajili ya hizo mechi. Na pili kuna juu ya mshambuliaji mzawa huyu Mtanzania Simon Msuva. Bwana Simon Msuva mpaka sasa hivi hana timu, hajapata timu ya kuichezea kuelekea msimu huu, kwa hiyo ni free agent. Sasa mshambuliaji Msuva endapo atapata timu ya kuitumikia kwa msimu 2024 2025 ndio atajumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinachoenda kucheza michezo ya kufuzu AFCON 2025. Bwana, kwa hiyo Msuva ili kuongezwa lazima aingie kwenye timu kwanza, apate timu kwanza ndio atajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sasa kikosi hicho kimeshasomwa toka jana na kocha Hemed Suleiman kuelekea michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo na mambo mengine. Uwe na siku njema.